NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Be mwanangu.
Na, nilikuwa nasema hivi kwa sababu nimekaa muda mrefu hapa, naona Kipete bado hajarudi.
Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niko around kidogo nanyosha nyosha miguu, akija utamwambia basi nitarudi.
Ndiyo. Haya sawa.
Haya mama. Ndio hilo tu.
Haya sawa mwanangu. Haya haya mwanangu.
Haya.
Karibu mwanangu.
Sasa hizo
Salama tu, vipi hali?
shikamoo.
Mara baba huko. Karibu.
Manka alinipigia simu kasema nilete hii chupa.
Lakini hii chupa hukuifanyia kazi kama ilivyokuwa inatakiwa.
Ni kweli nilitumia kuwekea chai mara mbili.
Hivi katika akili yako mwanangu, wafikiri hii ni chupa? Hii sio chupa.
Hii sio chupa?
Wewe naona huja komaa kiuchawi.
Basi sawa, mimi naenda.
Jana watu usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona. Inahangaika, inahangaika nafsi. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Alikutoka vipi wewe?
Ferrari. Kipete. Kaka. Kuna tatizo?
Hapana. Hapa amani tu. Vipi? Unahitaji kwenda mahakamani?
Mahakamani? Kufanya nini?
Kusoma kesi ya huyu mtu.
Ndugu yangu, mimi tangu muda niliokuagiza mpaka muda huu rafiki yangu unaniacha hivi ninadhalilika. Umenisababisha ninaenda huko mpaka nakutana na mke wangu. Unafikiri nikifika nyumbani nitajielezea nini mimi?
Kwa hiyo mwanangu tayari unaamua wewe kunikomea, si ndio? Umeona na loa zivue tena nyeshewa sawa? Kwa ajili yako wewe. Unataka kwenda kunikomea baridi mwenyewe naweza. Niambie unatakaje sasa? Unatakaje ng'ong'ongo lako wewe? Mimi nimeacha uko 200,000 kwa ajili yako. Maana nakutana maneno kibao. Dalali, pita huko. Naambia tubiri kwa nani ndugu yangu bwana kapoteza kitu fulani, naambia kapoteza. Umepoteza nini?
Okay, tusio na muda wa kupoteza. Nashukuru, asante kwa sababu ushaniletea, haina shida. Sasa nitakucheki baadaye kwa sababu kwa sasa kuna sehemu naenda.
Bwana, tulia bwana. Sawa. Dalali anaweza kumdalalia ndugu yake yote ule, sawa. Nipe changu. Hiyo kazi kama kazi nyingine bwana.
Baadaye mwanangu. Nikisharudi hivi tu fresh nitakucheki. Au sio?
Ni hapo inaonekana kweli nimepigwa hapo.
Usijali. Mimi nikisharudi hivi tu baadaye nitakucheki mwanangu fresh, mambo yanaenda sawa.
Baridi.
Poa poa.
Niko nimepigwa bwana Ntare. Umenipiga hapo.
Wasafi wa mavazi wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Unajua bwana, niliambiwa na mke wangu ukifika taa uangalie na watu wakawauliza, maana wezi tupu. Sasa nimeona wewe mstaarabu na kuona ulipo eh. Mimi bwana nimefika hapa.
Hebu kwanza tulia, mimi sentence yako sawa. Kwa muonekano wangu unaweza kuniona mimi mwizi?
Hamna. Yaani namaanisha hivi, wewe utakuwa mtu mstaarabu, ndio maana nimekufuata. Mimi ungekuwa mwizi nisingekufuata hivi.
Mwenyewe umenena sawa, nipe kaifa.
Mimi na siku ya tatu leo nalipa pale nani, kuna sehemu nalipa ndugu yangu gharama, yaani mpaka imefika 600,000 siku tatu. Nikaona sasa bora nitafute room, naona room nijihifadhi na ndugu yangu namtafuta huku.
Hapo unatafuta room ama wewe hapo unatafuta nyumba au wewe hapo unatafuta nini? Yaani sentence yako unazunguka. Yaani ile ndio shida la kuingia kuna mji alafu watu hawajielewi, ndio wewe bwana. Wewe kama unataka sentence yako basi nyoosha sawa. Huo ulofa uongo ngongo. Yaani kunisimamisha hapa mimi nikaja naongea kitu cha maana. Yaani unataka room. Room uweze kupata.
Yaani namaanisha chumba.
Hapo umenena sasa. Ungeongea kuliko kuongea lugha za watu.
Usijifanyie kama wako jua kuliko mimi. Mimi long time hapa da hapa wananijua. Nukuletea tu Zuchu. Unanipata ndo mimi ng'ong'ongo mtabaza utamu majina mengi. Dalali mkubwa.
Zuchu anaimba imba huyu.
Acha utani bwana, nimekwambia Zuchu bwana ndo mimi. Ndio huyo na mimi Zuchu, Zuchu mwingine. Kuna Zuchu hapo kuna Zuchu na Zuena.
Aha.
Sawa. Na kuhusu nyumba bwana umepata. Kuhusu room umepata. Sawa, kuhusu chochote kama ukitaka kuolewa ama ukioa. Siku hiyo hiyo bwana wewe safi.
Kweli?
Umepata. Unanuka ng'ombe bwana. Yaani Wasukuma wote wananuka ng'ombe. Ni mamini kuolewa ng'ombe bwana. Siku nyingine usinishike. Ni mpaka kote sita.
Yangu samahani kama nimekukosea.
Samahani nini bwana? Kwani tuachana kwa wewe soma na jeshi.
Ya wagosha ngana chita gete. Mwanajeshi mimi? Hata la saba sijafika ndugu yangu. Mimi mwanajeshi wapi na wapi? Wakosha. Hamna. Mimi roho nimelima mampunga yangu na hela humu. Nataka nijihifadhi na ndugu yangu hapa nielewe.
Wewe uko na hela humo? Bale leo ndo tajua kama wanaume da mada wanaume utaingizwa mjini leo. Baridi tuende, kuna mwanangu yupo. Nikikutana naye tu mwanangu leo umepata.
Kweli?
Na chumba tunataka kimoja au unataka viwili?
Kimoja tu.
Kimoja tu.
Sasa cha laki si fresh.
Bwana hiyo laki ongeza bwana. Humo za ng'ombe unataka laki laki nini?
Kwa shilingi ngapi?
Yaani hapo naitaga wenyewe mu.
Mu ndo shilingi ngapi?
Muju utajua, tuende tu utajua huko mbele.
Wapi?
Tangulia huko.
Sawa sawa, hamna shida.
Baridi na mpaka jasho ni. Nikajua mwanajeshi mwanangu kweli mmetinganya hela huyo. Mwanangu umetimba. Hapa ndo da, karibu da. Karibu Dar es Salaam. Yaani mimi ndo Zuchu nitakuingiza leo mjini mbwa. Ah, huyo katinganya mchana kweupe.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje.
Unafanya nini hapo?
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila
Shemeji, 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 sehemu kama sehemu.
Karibu.
Asante bwana. Ni chibolaka hilo.
Haya, karibu.
Karibu na wewe bwana. Mbona nilivyokuona hivi?
Ehe, una shida gani?
Mungu fundi bwana. Yaani umezidi kunogea. Na kubona faidi bwana.
Wewe chizi kweli wewe.
Ni mimi chizi tunacheza kitambo. Yaani wewe umechelewa kugundua tu. Tena naniita Zuchu. Ya huyo jeshi la mtu mmoja leo.
Haya, karibu. Niambie za huko.
Huko kwema, lakini shoga yangu nimemkuta.
Huyo rafiki yako?
Bwana usiniite rafiki bwana, mimi sina rafiki kama yule bwana. Lofa yule.
Haya, sawa, lakini hayupo. Una shida gani?
Ni mimi unavyoniona shemeji, nimekutana na ng'ombe huko njiani. Sawa? Ni bonge la ng'ombe limenona.
Ng'ombe?
Eh. Yaani Msukuma si ng'ombe tu.
Sikiliza nikwambie wewe, usirudie tena kutukana kabila za watu. Shauri yako mwenyewe, siku kitakukuta kitu cha, lakini umu hayupo, kwa hiyo fanya mpango uendelee na safari zako.
Ndio unalofa bwana, mwambie asipende kuzurura zurura, kwani hajarudi?
Ehe. Umenikumbusha kitu. Kwani yule rafiki yako ana shida gani?
Ana shida lolote yule?
Nimemkuta huko mtaani anapita kuzurura na kitenge. Ana shida vipi? Na wewe ndio unajua kila kitu. Aya, niambie, amepatwa na nini?
Yaani unavyoona yule mambo yenye na kujaga kizalula tu sawa. Yaani ulovaa kitu nyeka changanikiwa basi. Naziwe kawaida, mbona kutembea na kanga moja? Maana pale nyana utembeza tu. Unadebe debe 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 debe. Unadebe debe debe.
Hebu kelele! Mpumbavu wewe. Ina maana wewe unajua kila kitu kinachomfanya yule azurure na kitenge. Alafu hapa unajiongelesha eti mpaka nimemjua. Kwa hiyo wewe unajua, si ndio? Aya, niambie, kafanya kitu gani?
Mimi sijui tu mwenyewe ndo nautembeza. Wanaambia watu waache watu waone uzonde huo. Basi ila sawa, tuachane nayo sawa. Mimi acha nenda kukuletea utamu wako.
Nisikilize wewe nikwambie.
Kidole ko maana
Usipompata huyo mwendawazimu mwenzio huko nje huko, hapa nyumbani kwangu usirudi. Na sikuona umekanyaga. Na yeye mwambie alale huko huko. Sasa wale wenu niwaone hapa. Pumbavu mkubwa wewe.
Mimi ume chamu. Wewe chama kama chamu mbona? Wewe shemeji bwana.
Wewe pumbavu, toka! Toka! Mjinga wewe, muangalie vile.
Basi ndio kuleta utamu wako bwana.
Zamaila, oh, Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Alafu we mtoto, nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nimesikia habari zako nyingi kwa wanangu. Wewe nitakufanya kitu hutakisahau katika maisha yako.
Hivi we mama, unapata ujasiri gani kuongea na mimi?
Nisikwambie we nani? We mtoto wa jana kabisa wazaliwa na kuona.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.